Karibu Tuzo Online.
Kuangalia football kuja kuangalia netball.
Kisugu,
Kwenye football goli moja tu ukishinda unapata pointi ngapi?
Elie Mpanzu ameingia kambani leo na ndio mara yake ya kwanza.
3.
Pengine tunaweza kusema gari ndio limewaka rasmi.
Kwetu sisi ni jambo jema, kwetu sisi ni jambo la faraja kuona mchezaji wetu anakwenda kufunga goli. Mimi naamini mchango wake ni mkubwa. Kabla hajafunga goli ametupa mchango mkubwa, kwa sababu kila mchezaji akija kwenye Simba ni yake sio kufunga, ni yake kusaidia Simba kuweza kupata point 3. Ukiachilia leo, lakini huko nyuma amefanya vizuri, amesaidia timu, lakini leo amekuja kufunga. Kwetu ni jambo jema, jambo la busara, litakwenda kumjenga zaidi katika mechi ambazo zinazokuja.
Miongoni mwa kitu ambacho watani zenu wamekuwa wakijinasibu nazo ni kuhusiana na kuchukua pointi tatu kutoka kwenu. Wanadai kwamba mchezo wao na nyie ni pointi tatu za uhakika kabisa.
Sisi sio vilima, sisi ni people.
Nyie ni kina.
Nyie ni people.
Tutakutana.
Kwa hiyo una maana salamu zako ni zipi kwa majirani zako?
Sisi, nendeni mkawaambie, sio vilima.
Na wao pia sio vilima wanasema.
Sisi ni people, tutakutana.
Wamewapigia hesabu kali.
Wamepiga hesabu kali, wamepindua calculator, wameangalia.
Nimesema sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Wao wanasema wanaweza kupoteza kokote lakini sio kwenu.
Nenda kawaambie sisi sio people, sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
KISUGU unashindwa kutoa ahadi kwa sababu huna uhakika kama utashinda mechi hiyo.
Shehe, mwenye uwezo wa kutufikisha tarehe 28 ni nani?
Tarehe 8 Kisugu.
Tarehe 8
Ni nani?
Mbona kama
Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, na ndio maana nikasema sisi ni people, sio vilima.
wao wanasema pointi tatu muhimu kuzichukua kwenu.
Tutakutana inshallah. Waambie waombe Mwenyezi Mungu tufike tarehe 8.
Wanamuomba Mungu huyo awape pointi 3 kutoka kwenu.
Kisugu unaonekana kuongea kwa kujiamini sana.
Basi inshallah tutafika, tutafika.
Pengine siri hasa ni nini?
Unajiamini sana Kisugu.
Ni kikosi?
Tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora, tuna management bora, tuna mtendaji mkuu CEO bora, kuna mashabiki bora, na ndio maana najiamini.
Asante.
Fresh.
Yes, kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kikubwa dua na sala.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake.
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa zamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa, na ndio maana tukamwita kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha hela wanakimbia nazo.
Wenye vidomo. Eh?
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
We usiniambie walikimbia nazo wapi Kisugu?
Sio wamesema nyuma mwiko.
Eh, eh.
Msemaji wao ukasema wanachanga pesa.
Eh.
Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu shehe.
Eh.
Wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
Si ibidi wamtumie.
Na ndio maana nikasema mtumie walete. Na sisi watu wa Simba tumemchagua msemaji wetu Ahmed Ally akachukua nini? Nendeni mkawaambie mzigo wa watu unahitajika shehe. Yes.
Mapema sana.
Yes.
Ushindi huu wanasema kwamba mtakaa kileleni lakini wanakuja kuwashusha. Wana pointi zao. Pointi zao wanazijua.
Kileleni anakaa mtu mwenye afya, mwenye ugonjwa wa pumu hawezi kukaa pale, kuna baridi sana anaathirika na.
Eh. Unamaanisha nini?
Mwenye ugonjwa wa pumu pale kuna baridi hawezi kukaa pale, anakaa wenye afya. Na ndio maana watani wamejaribu nyuma mwiko, pumu linawasumbua, baridi kali, wameshuka.
Eh.
Mwamba amekaa kileleni pale, tunachezesha mabawa tu.
Wenye afya zenu sasa.
Yes.
Maana wasiokuwa na afya ndo siku mbili wanashushwa.
Na ndio maana wameshuka, endelea kukaa wenyewe.
Eh. Eh.
Wagonjwa wa pumu wale.
Kisugu, tarehe 8 ndio itaamua. Naona kama shughuli imekuwa ngumu kuwatoa nyinyi pale kileleni.
Focus ya Simba, talent ya Simba kuangalia mechi inayokuja si tarehe ngapi? Tarehe 8. Waandishi msisaulishe. Mbona mnakimbilia kwenye tarehe 8 aliyakuwa mnajua tarehe 19 tunacheza? Mbona mnakimbia kwenye tarehe 8 mnajua tarehe 24 tunacheza na Azam FC? Mbona mnataka kutusaulisha? Simba sisi kama yule mkwezi ambaye anakwenda juu kwenda kuangua nazi, lakini kwenye nini? Vitobo. Ukiruka kutoka hatua moja kwenda nyingine unaweza kufanyaje? Kuteleza, kuanguka. Tunaruka step by step, step by step. Mbona mnatupeleka kwenye tarehe 8? Mna agenda gani ya siri?
Huko kwetu wanasema kwamba mnapita hizo hizo.
Kisugu, Kiingereza naona kingi.
Kwa timu hii lazima ongee Kiingereza na lazima ongee Kimakonde.
Tukisikia Kiingereza,
Eh?
Lazima upige Kizaramo.
Eh.
Lugha zinakuja tu.
Eh.
hatukusikia Kiingereza Manyara Kisugu.
Kisugu, unasikia swali hilo Kisugu?
Kisugu, Manyara hatukusikia Kiingereza kabisa.
Hukunioji shekhe, ukuwepo aliokuwepo umepata Kiingereza.
Ah, Kiingereza tulikisikia wapi Kisugu?
Kisugu umefurahi Kisugu.
Lazima tufurahi, vijana wanatupa raha na ndio maana tunaendelea kuwapa support. Mimi naamini waandishi mmekuwa mashahidi, spirit ya Simba imekuwa kubwa, timu inacheza kikubwa zaidi ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kukamilika.
Mbagala.
Kwa hiyo mwana Simba yote lazima tuwe na raha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafurahi na tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na management ya Simba kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Na Sara.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake.
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa zamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa na ndio maana tukamwita kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha na hela wanakimbia nazo.
Wenye vidomo. Eh?
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
We usiniambie walikimbia nazo wapi KISUGU bwana?
Sio wamesema nyuma mwiko.
Eh, eh.
Msemaji wao ukasema wanachanga pesa.
Eh.
Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu shehe.
Eh.
Wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
Si ilibidi wamtumie.
Na ndio maana nikasema mtumie walete. Na sisi watu wa Simba tumemchagua msemaji wetu Ahmed Ally akachukua nini? Nendeni mkawaambie mzigo wa watu unahitajika shehe. Yes.
Mapema sana.
Yes.
Ushindi huu wanasema kwamba mtakaa kileleni lakini wanakuja kuwashusha. Wana pointi zao. Pointi zao wanazijua.
Kileleni anakaa mtu mwenye afya, mwenye ugonjwa wa pumu hawezi kukaa pale, kuna baridi sana anaathirika na.
Eh. Unamaanisha nini?
Mwenye ugonjwa wa pumu pale kuna baridi hawezi kukaa pale, anakaa wenye afya. Na ndio maana watani wamejaribu nyuma mwiko, pumu linawasumbua, baridi kali, wameshuka.
Eh.
Mwamba amekaa kileleni pale, tunachezesha mabawa tu.
Wenye afya zenu sasa.
Yes.
Maana wasiokuwa na afya ndo siku mbili wanashushwa.
Na ndio maana wameshuka, endelea kukaa wenyewe.
Eh. Eh.
Wagonjwa wa pumu wale.
KISUGU, tarehe 8 ndo itaamua. Naona kama shughuli imekuwa ngumu kuwatoa nyinyi pale kileleni.
Focus ya Simba, talent ya Simba kuangalia mechi inayokuja si tarehe ngapi?
Sio tarehe.
Tarehe 8. Waandishi msisaulishe. Mbona mnakimbilia kwenye tarehe 8 aliyakuwa mnajua tarehe 19 tunacheza? Mbona mnakimbia kwenye tarehe 8 mnajua tarehe 24 tunacheza na Azam FC? Mbona mnataka kutusaulisha? Simba sisi kama yule mkwezi ambaye anakwenda juu kwenda kuangua nazi, lakini kwenye nini? Vitobo. Ukiruka kutoka hatua moja kwenda nyingine unaweza kufanyaje? Kuteleza, kuanguka. Tunaruka step by step, step by step. Mbona mnatupeleka kwenye tarehe 8? Mna agenda gani asili?
Huko kwetu wanasema kwamba mnapita hizo hizo.
KISUGU Kiingereza naona kingi.
Kwa timu hii lazima ongee Kiingereza na lazima ongee Kimakonde.
Tukisikia Kiingereza,
Eh?
Lazima upige Kizaramo.
Eh.
Lugha zinakuja tu.
Eh.
hatukusikia Kiingereza Manyara KISUGU.
KISUGU, unasikia swali hilo kutoka?
KISUGU Manyara hatukusikia Kiingereza.
Hukunioji shekhe, ukuwepo aliokuwepo umepata Kiingereza.
Ah, Kiingereza tulikisikia wapi KISUGU?
KISUGU umefurahi KISUGU.
Lazima tufurahi, vijana wanatupa raha na ndio maana tunaendelea kuwapa support. Mimi naamini waandishi mmekuwa mashahidi, spirit ya Simba imekuwa kubwa, timu inacheza kikubwa zaidi ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kukamilika.
Mbagala.
Kwa hiyo mwana Simba yote lazima tuwe na raha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafurahi na tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na management ya Simba kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Bwana KISUGU, shukrani.
Mbona macho?
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.